Mchungaji ambaye ndiye kiongozi wa kanisa hii pamoja na naibu, wainjilisti, waimbaji, bibi harusi na bwana harusi, pamoja na washirika wa kanisa hili la Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kuwa hapa kwa siku tatu. Leo ndio siku yangu ya mwisho kuwa hapa. Ninarudi sehemu za Lodwar. Kwa wale ambayo wamekutana na mimi mara ya kwanza, majina yangu ni Askofu Daktari Paul Erot. Mimi ni muhuduma katika kanisa moja linaitwa CMFI, Christian Mission Fellowship International. It's an international ministry, na mimi ndio kiongozi wa makanisa hayo katika kanda hii. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ni kwamba nimekutana na nyinyi na nimesoma mambo mengi. Mengine nilikuwa nayajua, mengine pia sikuwa nayajua. Lakini kwa sababu watu wanapokutana mtu hujifunza kwa mwingine. Mimi pia nami nimejifunza mambo mengine, na niko na imani ya kwamba hata nanyi mmejifunza maneno mengine kwangu. Pigia Bwana makofi. Mimi nina kanisa hapa Kakuma, lakini leo nikaona nimekuwa na timu hapa, nikaambia wengine wakimbia kanisani, na nikasema sitaenda kanisa langu leo, lazima niseme na watu wa kanisa hili. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Umeongea katika madhabahu hii maneno ambayo Mungu ulikuwa unapenda iongelewe leo katika madhabahu haya. Ambaye amesimama na kutumika ni chombo tu ya kawaida, ni mtu wa kawaida, lakini neema yako ikichukua nafasi tutabarikiwa na sisi tutaondoka mahali hapa watu tumeinuliwa. Asante kwa neno lako. Pewe sifa mtakatifu na heshima, maana zote ni zako, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Amen.
Kaa chini. The Bible is very clear. Biblia iko wazi na imeshaongea. Mungu anapoongea katika neno lake kuna kitu anamaanisha. Jabez cried out to the Lord of Israel that you will bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. Haya ni maneno aliyotamka Yabezi katika maombi yake. Yabezi alienda katika mlima wa Bwana maombi. He went to the house of the Lord to pray. Hakuja kutafuta kitu kingine ndani ya nyumba ya Mungu, but he came in the house of God to pray. Na wakati Yabezi alitoka nyumbani akikuja kanisani, alikuwa na maneno yake ya kumwambia Mungu. Labda Yabezi aliongelesha watu, alizungumzia watu wa familia. Hakuna mtu katika familia aliyemsikia na hakuna rafiki aliyemsikia. So according to my view, akaona mtu atakayemsikia ni Mungu. Pigia Bwana makofi. Nataka niseme na mtu hapa leo, kama hakuna mtu hajawahi kukusikia leo, kuna Mungu wa kukusikia. Maana niliwapea ushuhuda wangu. Wakati nilienda shule mara ya kwanza, niliambia Bwana, nisaidie nimalize shule, na nikimaliza nifanye niwe mchungaji.
Why? Kwa sababu gani? Neno la kwanza nililofikiria, kanisani ni mahali watu wanapokelewa wasio na wazazi wao. Kanisani ni mahali watu wanafutwa machozi wanaolia. Mimi nikatamani kuwa mchungaji. That was my desire. Nilipomaliza shule, bahati nzuri Mungu akanisaidia nikaajiriwa kazi. Nilikuwa nafanya kazi kule Sudan na kampuni moja inaitwa SNV. Kafanya miezi mitatu nne, nikawachana nao. Nikaajiriwa na kampuni ya IOM pale Sudan. Waliponiajiri kutoka kule wakanipeleka Hispania. Siku moja nikiwa natoka kazini, nilikuwa naambia na wachungaji jana, nilipoingia ndani ya kanisa kuna roho ilidevelop ndani yangu mpaka ikafanya nipoteze kile nilichoelezea Mungu. Maana nilipoingia kwa kanisa nikapata watu wanadharau pastor. Nilikuwa napenda kukaa nyuma ya kanisa huko. Nyuma ya kanisa inakuanga na vituko. Vituko. Nilikuwa nakaa na madada wengine wazuri sana, wametengeneza nywele vizuri, lakini wanazungumzia pastor. Mwingine anasema huyu pastor si afanya fanya haraka twende. Hii mtu kila sana sumbua sumbua, hata sijui kama hata alikula. So maneno hayo nikasema Mungu, karibu ni kanso maneno niliyozungumzia. Nikamwambia Mungu, kama hii ndio kazi ya kuwa pastor, mimi sitaki. Yaani unajua wewe ni pastor, lakini mtu mwingine hata ameshindwa na familia anakuzungumzia wewe. Mimi nikasema Mungu, hii sitaki. But nashukuru Bwana, ahadi na maneno yoyote utakayomuelezea, hata wewe ukatae na upinge, lazima yote itatimia. Kama kuna kitu umeelezea Mungu, nataka nikusimame hapa bila aibu. Mimi sikaangi na maaibu. Maaibu sio sehemu yangu. Kama kuna vitu niulishia Mungu na haijatendeka, nataka leo nikuambie, nimekuja hapa ni activate kila kitu ambayo nimekuwa dormant. So saa 7 nikiwa natoka shuleni, nini kazini, I mean, nikakuja nikalala kwa kiti, nilikuwa nimelala chali, nikaona mbingu ikipasuka na njiwa zikateremka, zikaanza kuninenesha lugha za mbinguni. Na sauti ya mwisho iliyoniambia, ikaniambia Paul, my name is Paul, ikaniambia Paul, kumbuka ahadi na maneno yote nilikuelezea, nataka uachane na kazi uende unifanyia kazi. Mimi nikaamka na nikafungua macho. Nikauliza Mungu, kazi gani? Mimi nilikuwa imagine mimi nilikuwa najua tu ni pastor ni mtu hajasoma na mtu hana pesa. So unajua kiburi ya wasomi. Sasa mimi nilikuwa naangalia kazi gani unasema Mungu niende nifanye atakuwa pastor. Pastor tu kwa ngoja ngoja sadaka ambaye mtu atatoa hata na roho mbaya. Ndio unaniambia mimi niende. Lakini neno la Bwana linasema anachoelezea Mungu, hata ukatae upinge, lazima yote itatendeka. If God has spoken something in your life, it will come to pass. So na akaniambia ndio ujue ni mimi ninaongea. Enda kesho kwa hoteli ya mtu inaitwa wanaitwa Nguri, ongoja hapo. Saa 4 kuna mtu atakuja. Nikaenda saa 4. Nikaona mama mwingine anakuja, hata nisimjui, yeye anijui. Akaniambia wewe ndio Paul? Nikasema ni mimi. Mungu ameniambia nikupee Biblia na uende uhubiri. Biblia mpya. Nikashika Biblia nikaambia Bwana, kumaanisha wewe unamaanisha kile mimi sijamaanisha. Hata kuna vitu unaweza maanisha na kumbe Mungu amemaanisha na kumbe wewe hujamaanisha.
Mungu akaniambia sauti yangu ni kubwa kuliko yako, na maneno yangu nikiongea ni mazito kuliko yako. Pigia Bwana makofi. So nikaambia Bwana, ishara gani? What are the signs? Ni ishara gani itakayoonyesha wewe umeniita? Mungu akaniambia enda kesho, wekelea mtu mwenda wazimu mkono, akipona utajua mimi nimekuita. Nikatoka nikaenda sokoni. Kama ninaenda nikaona mwenda wazimu anakuja penye mimi niko, nikamwekelea mkono akaanguka chini na akapona. Nikajua ni Mungu ameniita. Wokovu ambayo Mungu amekuitia ndani si wokovu ya kilio, ni wokovu wa ishara na maajabu. Kama wewe umeokoka ile hujaona kitu, nataka leo umaanishe, na wakati utaomba kuna neema ya Bwana inaenda kupata nafasi mahali. Bwana ambia hapa watu, nilienda mahali katika nchi ya Kiislamu, nikawa ninatoka hoteli ninatembea tembea, nikakutana na wasichana watatu, wale walikuwa hapa jana, nafikiri walisikia. Mwingine akasema naona hii mtu ni pastor. Na mwingine anasema ah, wachana na mapasta. Na mwingine ananiambia pastor, Mungu wako anaweza saidia mama yangu, mama yangu ni mgonjwa. Wakati huyu ananizungumzia, mwingine anasema ah, pastor atafanya nini? Na yule ananiinsist ananiambia twende nyumbani. Tukaenda, kapata mama amelala. Kaombea mama. Kawekelea mama mkono, nikamuombea, nikamwambia Mungu ponya huyu mama. Na wengine hao wawili wanacheka. Baada ya kumaliza mama hatajapona. Hao wawili wanasema sisi tulikwambia Mungu ya hii watu wa Kristo hakuna kitu. So nilipotoka kwa ile nyumba nilibadilisha njia. Nikapita barabara nyingine. Nikaenda hiyo siku ya kwanza, ya pili sikurudi. Siku ya pili nikapita kwa ile barabara. Yule msichana aliponiona nilikimbilia, akaniambia mchungaji, mama yangu alipona. Sasa wakati nilisikia hivyo, ai, nilianza kuwa na kifua. Maana sasa Mungu anatenda. Mungu anatenda. Hapo ndio kuna watu wanajua wewe umeokoka na unaendanga kanisa ya Ebeneza. Na shida ile iko kwako, mpaka hata wanadharau Mungu wa kanisa yako. Maana wakiona wewe ndio unaombaomba, wanasema kama Mungu ni akina nani hawa, hiyo kanisa siendi. Maana kile wanaona ndani yako haionyeshi Mungu wako ana uwezo. Lazima uonyeshe dunia kwamba Mungu wako anatenda na anafanya. Maana maandiko inasema yale yawezekani kwetu, kwa Bwana inawezekana. So Jabezi akaangalia, hawezi akaleta mabadiliko kwa maisha asipoenda kumuomba Mungu. Kuna vitu hautabadilisha kwa maongezi. Kuna vitu hautabadilisha vile unajua, utabadilisha vitu zingine kwa maombi. Pigia Bwana makofi. Jabezi akaenda katika mlima wa Mungu, akaomba Mungu. Biblia inasema Jabezi cried out to the Lord of Israel, na akataja mambo manne. Nataka ufuatane na mimi. Number 1, akasema hivi. Number 1 inasema but you will bless me. Hiyo ndio neno la kwanza. Jabezi alipoingia katika maombi alisema, Bwana, ninaomba unibariki. Acha niwaambie wapendwa, pigia Bwana makofi. Ndugu yangu, kuna historia nataka nikupee. Mimi bwana nilioa nikaoa kama sina kitu. Zungumzia ujumbe, sikuwa na kitu. Nienda nikaomba msichana bure bila chochote. Msichana mwenyewe, msichana akanikubali. Lakini watu wake wakauliza, na baada ya hiyo tutakula nini?
Unajua kuna ile kuoa tu ile unaweza oa maybe ulikuwa na 50 bob. Ikiisha hakuna mahali tena ingine utaenda. Ndio maana lazima uombe Mungu akubariki. Miezi 3 naona makesi. Mwanamke anasema sijanunua sabuni, sijatengeneza nywele ile inakaa hivi, sijaunda makucha. Kaulizia. Na sio ulisema uko na kitu? Kasema ile nilikuwa nayo siku hiyo nilitumia ikai. Kaniambia na ingine itakuja lini? Namwambia mimi sielewi hiyo. Kama basi utavumilia hapo, Yesu ambaye mimi naendanga kwake anaweza leta. Kasema utangoja ya Yesu mpaka lini? So maisha ya leo, maisha tunamokaa inahitaji baraka, inahitaji ubarikiwe. Hata ukiingia kwa kanisa, unaingia mtu amebarikiwa. Unajua mtu mwenye amebarikiwa hata uso yake utamuona tu. Ikifika hata saa ya kutoa anaamka haraka. Si kama ule mtu amekaa chini anang'ang'ana vile atatoa. Anaanza kuuliza roho yake, mfuko gani iko na pesa na ingine gani haina. Ni kama jamaa mwingine alikuja kanisani mwangu, hapo na 10,000 hapa. Yaani ana 10,000 hapa na 1,000 hapa. Sasa alikuwa amepanga kutoa 1,000 kwa kanisa. Alipoingia ndani ya kanisa, Mungu akamwambia yeye, ile sadaka si hapa uliweka hapa. Akachomoa 10,000 akaweka pasipo kujua. Kanisa ni mahali vitu inabadilikanga. Inahitaji ubarikiwe. Maana hata ndani ya kanisa vitu ikibadilika, you are ready to do it. Uko tayari kufanya. Si ati mambo ikibadilika wewe unasema hiyo Sunday sikuje church. Ya pili katika maombi yake anasema, you have God to bless me in you. God is the source of the blessings. Pigia Bwana makofi. God is the only source ya baraka yote unayotafuta. God is the source. Kuna watu wanatafuta utajiri, sijui hapa, lakini kwetu kwenye nimetoka watu wanatafuta utajiri. Kuna mama mwingine nilikuwa ninampata kwa barabara anatembea, anasema anauza kitu ya utajiri. Na yeye mwenyewe ana viatu. Hata ile nguo amevaa. Kamuuliza unauza nini? Ati nauza kitu yenye itafanya utajirike. Kamuuliza yeye, nikitaka kama ya 500 hivi utanika. Kama nitakukatia kidogo, nikamwambia badala unikatie, so wewe utumie yote na utajirike. So utajiri ni kitu inayotafutwa. Kama wewe hautabarikiwa, hata imani yako iko ndani ya mashaka. Lazima ubarikiwe. You have to walk. Lazima utembee kama mtu amebarikiwa. Lazima uvae kama mtu amebarikiwa. Fanya namna hii. Nataka tu wale wananiona. So lazima ubarikiwe. Unaona vile umenibebanga ukinileta. Hivyo ndivyo Mungu atakuwa anabeba baraka yako akikuletea. I told you yesterday ya kwamba hata na mimi nilikuwa na safu mchungaji na Mungu akabariki mimi. Basa, mimi nilianza kanisa hata kama sina nyumba, nilikuwa nalalanga kwa mtu. Mama peke yake ndiye alikuwa ameokoka. Lakini mzee alikuwa mlevi. Siku moja mzee huyu akakunywa akakasirika, akaniambia, akaambia bibi yake, usipee pasta chakula. Na akasema leo nitavaa ile sokisi yako ulivaa Jumapili. Na ni kwa mtu. Ilibidi akavaa sokisi yangu na mimi nikaona tu akienda naye. Maisha ya umaskini ni mbaya. Maisha ya umaskini ni mbaya. Mbaya. Yaani hata kama unatamani kula nyama maana wewe ni maskini, hauna ule uwezo. Hata kama unataka kuoa malikia na hauna kitu, si utaona akienda. Kama unafikiri Pastor amezungumzia hapa kitu kingine, anasema upendo hii itadumu mpaka Yesu arudi. Mimi nimekuwa na wengi. Nimekuwa na wengi mimi. Pastor, I'm 33 years in the ministry nikiwa pastor. Kenya hii nimehubiri kila sehemu, hata Kongo kwenu nimekuwa. I was in Congo. I was in Burundi. I was in Namibia, Botswana. I was in South Africa, Angola, Mozambique. Kuna siku nilikuwa ninaalikwa Marekani na nikaambiwa jilipia one way, na sikuwa na kitu, nikaangalia watu wakipanda ndege. Yabezi alipoingia katika nyumba ya Bwana alitangulia kwa kusema God bless me. Omba Mungu akubariki wapendwa. Omba Mungu aachilie baraka kwa maisha yako. Usikae tu kwa kanisa ati nangojea, nangojea nini? Watu wengine wanasema huko juu ndio kuna maziwa na asali. Huko juu, huko juu tunasherehekea kazi tuliyofanya. Wewe omba hapa uvae nguo safi. Omba hapa ubarikiwe. Hata ikiwezekana omba hapa Mungu akulete na gari kanisani. Huko tutaenda tu kuimba. Tutaimba na malaika, oh, haleluya, hosana. Jina langu likiitwa siku ile, tutaimba na malaika. Huko ni kuimba tu kama vile hao watu wanaimba huko. Lakini hii vitu vingine yote hata kama ni kwa wabibi safi na wao wapi? Yes. Kwa hivyo ndiposa Yabezi akaangalia maisha yake ya wokovu haiwezi simama kama yeye hajabarikiwa. So he prayed God to bless him. Why? He knew God is the only source of the blessings. Haiko hakuna source nyingine. Akiamua leo kukubariki mpendwa, utashangaa. Bwana asifiwe. Mimi nilipractice hiyo maombi siku moja, nikakuja kwa kanisa baada ya kuwa kwa ile nyumba pastor nimewaambia. Nikafukuza na huyo jamaa, na nilifukuza siku hiyo nilikuwa nimeteguka mguu. Na akaniambia usirudi kulala kwangu. Na mimi nikakuja nikasimama kwa madhabahu. Kaambia Bwana, unasikia ile maneno ya saa ile? Na ninaomba kama wewe ni Mungu wa baraka, nisaidie unibariki. Mungu akaonekana. Wale wamekuwa hapa nimewaelezea huyo ushuhuda yote. Mungu akaonekana. Akanibariki. Akanipa plot ya kuishi. Nikajenga, akanijengea nyumba mzuri. Akafanya mambo mengi mazuri. Piga Bwana makofi. Na nikaambia Bwana, kama umeamua kunibariki, usinibariki na vitu kidogo kidogo, unibariki na vitu kubwa kubwa. Nilikuwa nawaambia jana, mpaka hata leo mimi sina pikipiki. Na hata mimi sijajifunza pikipiki. Na sitaki. Kuna siku nilienda mahali nikahubiri, nikabarikiwa pikipiki tatu. Nikaletea wachungaji. Maana mimi si tembea tena pasa na pikipiki, mimi na pikipiki hapa. Taki hiyo. Mimi nikaenda driving. Hata saa hii ukinipea gari nitakuendeshea. Na wakati nilienda driving, I'm waiting yangu. Naamini hii, nikirudi hapa siku nyingine pastor akipea, Mungu akimpea neema nialike, utaona yangu hapa nje. Amini hii na uandike hii tarehe yote chini leo. Na labda hata itaisha mwaka. Harakisha harakisha hiyo mwaliko haraka haraka pastor, nikuja na gari. Inangoja tu mwaliko peke yake. Baada ya mwaliko kukamilika, kila kitu kitakuwa kimekamilika. So Yabezi akaomba akaambia Bwana, nibariki. And Yabezi knew God is the only source of the blessings. Acha kuambianga Bwana, nibariki, nibariki. For the reason he asked God to bless him. And these blessings are more just materials.
They can also be spiritual blessings. Hakuomba abarikiwe na vitu ya mwili peke yake. Alibarikiwa hata apewe baraka za rohoni. Fanya kwa namna hii. Baraka ya rohoni. Unapobarikiwa katika baraka ya roho, wewe ni zaidi ya watu wanaobeba vitu. Ndio maana alisema Mungu, naomba unibariki. Si tu material things, nibariki hata na baraka za rohoni, material za kiroho. Wale wanabeba material ya kiroho wanaweza access mbingu. Yeah. Wale wanabeba baraka za rohoni wana access ufalme wa Mungu. Hana Mungu alimwambia yule mwanamke, alimuendea Yesu akamwambia, Yesu akamwambia yule mwanamke, saa ipo na wakati hupo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na ukweli. Na 20 na chini yake inasema, na Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu. Kama wako hapa wanatafutwa, Mungu anawatafuta. God is seeking for them. Wale wanaoabudu katika roho. Na waambie hivyo kwa sababu gani? Watu wa mwili hawawezi access vitu ambazo siko kwa roho. Watu ambao wanatembea kwa mwili. Huwezi tembea kwa mwili na unajifanya kuwa wa rohoni. Hapana. Lazima utoke ndani ya mwili na uingie ndani ya roho. Na wakati unaingia ndani ya roho, uta access vile vitu ziko ndani ya roho. Pigia Bwana makofi. Nataka nikimbie haraka. Baraka hizi alizoulizia ambazo ni za kawaida, alizoulizia Yabesi. Number one, good relationship, uhusiano mzuri. Kanisa, tusipokuwa na uhusiano mzuri, hakuna mahali kanisa inaenda. Hakuna. Lazima ndani ya kanisa, ndani ya viongozi, ndani ya waimbaji kuwe na uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri. Unaweza ongea na mwenzako, unaweza share na mwenzako mambo gani, hata kwa ndoa unaweza kuwa na uhusiano mzuri. Kwa sababu gani? Biblia inasema mahali watu wako pamoja wakikaa katika umoja, hapo ndipo Mungu anaamurisha baraka zake.
Amen.
Where there is unity, mahali watu wanatembea pamoja, wakikosewa wanashikana mikono, wanapiga magoti, wanaomba, wanaambia Bwana tusaidie. Mungu akiwa mbinguni anapoona umoja anashukisha baraka zake.
Amen.
So those are the things. Hizo ndizo vitu Yabesi aliomba. Aliomba Mungu ampe good relationship. Hata kwa ndoa hakupei ile mzuri. Sio ile jamaa akipata pesa anaweka hapo kwa mgongo wa nyuma. Anaenda huko saa ile anataka kupea, anakuambia wewe enda hapo tununua chumvi alafu urudi. Wewe ukienda na yeye anatoa pesa anaweka kwa meza. Anaambia wewe hiyo ndio nilikuwa nayo. That's not a good relationship. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 2. Number 2 inasema ni hapo?
Amani ya akili, peace of mind.
Hiyo ndio kitu ya pili aliyouliza. Hakuna kitu ya maana kwa wapendwa kama kuwa na akili nzuri, peace of mind. Inasaidia mambo mengi wapendwa. Kuwa na akili nzuri.
Mungu kama wewe uko na hauna akili nzuri. Ndio maana katika maombi ya Yabezi aliambia Bwana, nisaidie niwe na akili nzuri. Maana mtu wa akili nzuri hata ukimwambia hii barabara sio mzuri atasikia. Mtu wa akili nzuri ukimwambia usifanye haya atasikia. Watu wa akili nzuri wakiwa ndani ya hii kanisa, pastor akisema tufanye, watafanya wote. Lakini wale wa akili nzuri ni wale nilikuwa nawaambia jana, pastor akifuruta kanisa hivi na hao wanafuruta huko nyuma, wanaenda na yao nje. Wakipanga hii na viongozi wa mama wengine, vikundi fulani inakaa tena inapanga yao. Mtu wa akili mzuri, peace of mind. Number two, number three, a compassionate heart. Inasema nini kwa Kiswahili?
Moyo wa huruma.
Wapendwa, Yabezi aliomba akasema, Bwana nibariki, nipe akili nzuri na ikiwezekana nipe roho ya huruma. Siku ambayo tunakaa hii, hata kanisani kumekosekana na roho ya huruma. Hakuna roho ya huruma kanisa. Pigia Bwana makofi. Roho ya huruma inahitajika kwa kanisa. Tusipokuwa na roho ya huruma, wenzetu watapata shida wakiwa na sisi hapa, watapata shida. Unajua kuna mtu anaweza barikiwa awe na pesa, lakini hana roho ya huruma. Ikifika saa ya kusaidia mtu mwingine, yeye anatoka nje anajipea shughuli. Kama mwingine alikuwa anasema, yeye akitoka anachukua simu anajifanya anaongea na simu akiendanga. So alisema, Mungu nisaidie roho ya huruma. Ambayo ingine nasema nini?
Tabia ya upole.